Yes, mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh. Niko na hitmaker wa Anyesi na niko na hitmaker wa Msoka, si mwingine ni Max Voco. Bwana, tunajua Max Voco ni mzee wa Voco kweli kweli. Sijajua nani ambaye alimpa hili jina la Voco, lakini ni mkali kinoma sana. Niko na time ndogo ya kupiga naye story tuweze kudadavua mambo mawili matatu. Naitwaga mtu na nusu. Hii ni Utaipenda TV. Make sure una subscribe, una like, una share ili taarifa zetu zikufikie kwa wakati. Max, vipi?
Poa.
Kama kawaida, harakati zinaenda poa, mishi ziko poa kabisa.
Mnyama sana. Salama kabisa. Yeah.
Ah, se, kila siku nakuona unakuwa una become new, unakuwa mpya. Hii inatokana na nini?
Kitu cha kwanza mtu unatakiwa kujipenda mwenyewe. Yeah.
Licha ya changamoto za kazi za mazingira yetu, but nakuona unaendelea kufocus, unapiga kazi. Wewe hujaziona hizi changamoto kwamba ni kizuizi kikubwa, na tunaona wengine wanaacha kufanya kazi, lakini wewe still una focus kufanya kazi.
Mimi sidhani kama kuna changamoto ambayo inaweza ikanifanya mimi niache kufanya kazi. Changamoto pekee ambayo inaweza ikanifanya mimi niache kufanya kazi labda kifo peke yake hivyo na magonjwa. Lakini kusema kwamba mtu ndo aje anizuie, mtu hawezi kunizuia mimi kufanya kazi, hapana. Yeah.
Well, bwana, mi nilikuwa napita pita mtaani nilikuwa nasikia vijana wanaongea kwamba Max Voco sasa hivi miongoni mwa wasanii ambao wana spidi na wanafanya kazi poa sana ni huyu jamaa, eh? Watu wanaonyesha kukukubali sana, na unaposikia mtu anakukubali wewe inakujenga vipi?
Inanipa faraja ya kuonyesha kwamba kile ninachoweza kukifanya watu wanakipokea kwa ukubwa. Yeah.
Sawa, kazi ya Msoka, kwa nini target ilikuwa ni yule mama ndo awe video vixen na sio watu wengine wote?
Kwa sababu ni jambo ambalo limenipendeza sana. Yule mama, unajua kuna kitu ambacho mtu akikifanya anajisikia kuvutiwa sana. Kwa hiyo yule mama bana alitokea kunivutia, ndio maana niliona nifanye naye kazi.
Ulijifunza nini kutoka kwake yule mama? Uliona ni mtu ambaye yuko vipi? Yaani natamani tujaribu kum expand, tujaribu kumdefine kwamba uligundua nini kutoka kwa yule mama?
Niligundua kwamba wazee sio wakorofi, ni watu ambao ni wasikivu.
Okay.
Ukienda nao taratibu tu wanaweza wakakuelewa na ukafanya nao chochote ambacho unajisikia tofauti tu na mapenzi. Lakini vitu vingine ukisema bwana mzee unamfuata kusaidia, anaweza akakusaidia. Yeah.
Yule mama vipi? Kwenye upande wa kazi, malipo mlifanyeje?
Malipo lazima umlipe kwa sababu unajua ule ni mzee. Kumfanyisha kazi kama hii lazima utoe kwanza hela kidogo ambayo itakuwa inakuonekana.
Kwa maana ilitoka kama bei gani? Kama 100 ilienda kwa yule mama.
Nahisi hivyo kama sijakosea, kwa sababu ambaye alikuwa na hiyo process alikuwa ni director, na walipokuwa wanaongea, mimi nilipokuwa nasikia, nilikuwa nasikia kabisa wanaongea mama anatakiwa tu tumpe hela ambayo inaonekana. Sasa sijui kama walifikia hela gani, sijui.
Haukuona ukakasi kwamba sasa nakwenda kuwa na video vixen ambaye ni mzee, ule ukakasi wa kumshika, sasa tunamshika, si unaelewa zile, kuna ile kwamba huyu ni mama huyu, alafu ukiachana na umama alionao kuna age go tayari ameondoka, yani mwili huu tayari hauko huko katika zile system ambazo tumezizoea, haukuwa na ule ukakasi.
Sasa hiyo ni kazi yangu.
Okay.
Na kwenye kazi yangu sitakiwi kuona kwamba kuna ukakasi wote ule, kwa sababu hata ile wanasema sijui msanii toa nguo, shoot hivi, fanya hivi, anatakiwa nifanye kwa sababu anatakiwa kazi yangu ndio imeniomba mimi kufanya hivyo. Kwa hiyo ukakasi kulikuwa hamna. Ingalikuwa kwa mara ya kwanza nilikuwa ninaogopa, lakini baada ya kukaa naye karibu nikaja nikaona mbona jambo la kawaida tu. Kwa hiyo ikawa namshika hivyo, nashika shavu, namshika, kitu cha kawaida sana. Yeah.
Watu wanasema kwamba yule ni mkorofi sana, hata klipu ambazo mara nyingi amekuwa akifanyiwa vipindi na baadhi ya media hapa, anaonekana ni mkorofi, anachekesha. Kuna yule yuko vipi ulivyokaa naye kipindi chote, hakuonyesha ukorofi, hakukuchekesha au alikuwa katika mudi gani?
Yule toka mimi nikutane kwanza hajawahi kunionyesha ukorofi. Alafu pili ni mtu ambaye ni msikivu. Tatu ni mtu ambaye ni mchekeshaji. Ina maana yule ni mtu ambaye anakupokea kutokana na vile ambavyo wewe umeenda kwake. Ina maana ukienda kiukorofi anakupokea kama vile ukorofi.
Mle mle.
Ukienda kwake kwa kutulia anakupokea kwenye utulivu, na ukienda kwake kwenye kuchekesha anacheka na wewe.
Ni mshangazi.
Mshengazi vipi? Sijaelewa. Mshengazi vipi?
Kuna wale mama ambao wanapenda vijana wadogo, damu zinachemka.
Hapana.
Hana hizo tabia. Serious kabisa.
Hapana.
Sawa. Umekuwa na experience ya muda mrefu kwenye muziki wa hapa nyumbani kwetu tokea 2020 na ngapi huko, wakati mnatoa hit song ya Njaanye kipindi kile mpo kwenye ile kundi yenu ya Kibwe Music. Sasa hivi una muda mrefu sana kwenye muziki, natamani unipe difference ambayo unaiona ya kipindi kile na kipindi cha utofauti gani ambao unauona kwenye game hasa hapa kwetu.
Tofauti ambao nauona zamani tulikuwa tunaimba, ingalikuwa hatuwezi tukadharau ambacho tulikuwa tunakifanya. Tulikuwa tunaimba, lakini tulikuwa tunaimba muziki ambao ni wa hapa na ambao ulikuwa una nguvu sana. Lakini kwa sasa hivi inafanyika professional sound ambayo inatakiwa kwenda nje, lakini bado inabaki hapa hapa. Ndio tofauti uliopo kwa sasa hivi.
Kwenye game kuchangamka ukilinganisha kipindi hichi na kipindi kile.
Kwa sasa hivi game imepoa kutokana na mazingira, mzee wangu. Unajua media zingekuwa zinafanya kazi, watu wangekuwa wanaruhusika kufanya kazi kama zamani, kazi zingekuwa na mashamsham na tungeziamsha tu iwe isiwe, kwa sababu nafikiri kitu ambacho kilisababisha game ilale ni kwa sababu wasanii wengi walikaa kimya. Na mimi nisingetamani kwamba nimeshakuja kufanya afu ndo nione kwamba mitaa sijui imepoa. Hapana.
Tunaamka hivyo hivyo.
Tungeamsha. Sasa lakini shida sasa kibaya inakuja kwamba wewe ukitamani kuamsha sasa kuna watu watakuamsha. Wewe unajikuta unatakiwa upoe unafanya, lakini kidogo unakuwa na hofu hofu. Wakinikuta studio sijui mazingira kama na haya unaumia.
Okay.
Yeah.
Sasa hujafikiria kuwarudisha wale wana ambao mlikuwa nao kwenye kazi, wale kuwa nao yani kufanya nao kazi, I mean like kufanya nao collab, kwa sababu watu wanasema na mimi binafsi nasema combination yenu ilikuwa ni kubwa, yani combination yenu ilikuwa ni kubwa sana kulinganisha na combination ya timu nyingine nyingi ambazo zilikuwepo, kwa sababu vocal zenu zilikuwa ni kali, mlikuwa mnaweza kujipanga vizuri, beat pia. Hujafikiria kwamba sasa ni muda wa kuwarudisha washikaji pia kwenye baadhi ya kazi, ukawa unawapush push?
Kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi hapana, kwa sababu mimi sijui mikakati yao ya kazi imekaa vipi, na hata mimi pia mikakati yangu ya kazi haijaruhusu kufanya hivyo. Yaani tuseme kwamba process ya kazi zangu mwaka huu ipo hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, mwaka huu tutarajie collab vipi? Au tuendelee umo umo kwanza?
Collab zipo. Collab zipo na nafikiri soon tu nitaanza kuachia ngoma moja moja. Kwa kusema kwamba eti nifanye kazi peke yangu mwaka huu hapana, itakuwa ni uongo. Kwa collab zipo kabisa tunafanya.
Okay. Kwa nini uliimba Msoka? Kwa nini tuandae kazi ambayo inaitwa Msoka? Ilikuwa na ilikuwa inalenga nini na ulitaka kuimba kwa kumuhusu nani? Yani target yako kubwa ilikuwa ni nani?
Target kubwa ya mimi kuimba Msoka ilikuwa ni yule yule mzee.
Okay.
Idea ilikuja kwa yule mzee. Unajua idea ya yule mzee haikuanza kwamba eti kwenye video. Ilianza kwenye audio. Yule mzee kuna kitu ambacho kilinifurahishaga mimi kumuona yule mzee, kwa sababu mara nyingi sana unajua watu wanakuwa wanaishi wanakuwa wanamchukulia mtu tofauti. Sasa kuna siku ambayo nilimuonaga yule mzee, kuna nilikuwa natoka mahali. Sasa kuna dogo alimkorofishaga. Baada ya kumkorofisha mimi nikamchekesha, nikaona akacheka. Sasa alipochekaga mimi nikajisikia raha. Nikasema huyu bibi inaonekana wakati alikuwa ni kadogodogo alikuwa ni mzuri huyu bibi. Kwa hiyo idea ikaja, huyu bibi anatakiwa nifanye naye kazi. Kwa hiyo nikaamua niandae kazi kama hiyo. Sasa nikaona unajua katika uandishi yule ni bibi. Na hata kama nafanya naye kazi siwezi kuimba bwana wewe mzee kwenye nyimbo niandike wewe ni mzee sijui na nini, no. Kwa hiyo ikanibidi nifanye verse kama hivyo yani.
Msifie yani mtoto mdogo mlaini.
Mtoto mzuri, mtoto mkali. Wewe si unamuona mwenyewe.
Naona mwanangu.
Mzee anajua kucheka yule.
Unajua kifaa. Mzee, sasa tuseme mwaka jana ndo ulirudi rasmi na sasa hivi tunaendelea kufanya kazi. Umeshafaidika nini? Wengi tunaona mara nyingi wanakuwa wanafaidika na watoto wakali, wanakuwa wanawapeleka mjini, wanaenda kufanya kazi, wengine hapa hapa, wengine mara wamenunuliwa simu, mwanangu mimi nimekuzawadia simu hii. Wewe umefaidika na nini kuanzia kipindi hicho ambacho umeanza rasmi mpaka hapa?
Mimi kwanza ni mtu ambaye sio simple sana mimi kufanyiwa kitu ama kufanya jambo alafu nikaliweka public, sijui mimi nimenunua simu sijui nina nini, no. Kwa sababu hiyo inakuwa ni mbaya. Unajua mtu ambaye anakufanya uwe sio mtu wa kumweka public. Sisi binadamu ni wabaya sana.
Kwa hiyo huenda naweza nikawa nimefanyiwa hicho kitu lakini nisiseme. Niseme kwamba kwa muda huu faida zipo ambazo mimi nimeziona kwenye muziki. Na faida zipo nyingi. Mimi kwenye muziki wangu kuna faida kubwa sana. Mimi faida kubwa sana kwenye muziki wangu ni kuona naimba nafanya muziki. Kwanza ni faida ya kwanza kwamba nafanya muziki kwanza. Faida yangu ya kwanza. Ya pili ni pale ninapoweza kuona mashabiki zangu wananipokea na wanazidi kunishow love. Faida ya pili. Ya tatu sasa ndo mengine. Kwa hiyo faida ipo na nimeiona kubwa sana.
Okay. Max Vocal ni nani?
Max Vocal ni kijana mdogo sana ambaye nahisi atakuwa na mambo mengi kwa wale watu ambao wanamtazama kwamba Max Vocal ana mambo mengi, na wale ambao wanaona Max ni mwizi basi hivyo hivyo, Max ni mtulivu hivyo, Max mchungaji hivyo hivyo. Kwa hiyo Max ni yule ambaye mtu anavyoweza kumtazama ndo Max. Yaani wewe ukinitazama mimi kama vile mkorofi sawa.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Mitandao gani unapenda kutumia sana kwenye simu yako?
Facebook, WhatsApp.
Insta upo sana?
Insta sipo sana.
Facebook, WhatsApp. Unapenda wanawake wa aina gani?
Mimi napenda wanawake wapole sana.
Wapole. Kwenye maumbo weupe, mweusi, mnene, mwenye nyashi au vipi, mwembamba?
Wa aina yoyote ile, lakini kikubwa awe mpole, maana mimi na makelele huwa ni vitu viwili tofauti.
Sawa. Hapa tuna sigara, tuna pombe. Unaenda wapi?
Hakuna.
Hakuna. Like seriously. Ina maana hakuna kitu unafanya kati ya hivyo vyote.
Hapana.
Haya bwana, tupate voko ya Msoka tuondoke zetu na hiyo. Itakuwa imetosha sana, maana tayari watakuwa wamekupata vizuri sana.
Naomba nisaidie basi mic kama
Shikilia kabisa fresh.
Alina body pose mwana sweetie banana. Che mamake mapoze lola vitwa ikana. O malicha o leshelwa boy baba bulumu. O malicha o omya mahambo nebo olo. Mindo kijana fight na strong na mini ukiwa na mijipe imani yako. I wish you gotta stay with me, I'm feel sijondoka nikaumia roho. Nikupende ulivo, unipende nilivo, twende hivyo hivyo, tuwajenge yalivyo. Lola, ine nichiwe nobe Lola, nibaki nawe.
Bwana, Melody imekaa fresh sana. Msoka iko kule YouTube na iko premiere, inatoka video muda wote, si ndio? Inatoka ni lini? Ni leo?
Saa 2 leo usiku.
Well, saa 2 tukutane wote twende tukaisupport kazi ya ndugu yetu Max Vocal, mzee wa vocal kali sana. Binafsi nakubali anachofanya. Hivyo yani, make sure subscribe Utaipenda TV. Mimi naitwaga mtu na nusu, tukutane baadaye sana. Nyuma ya kamera niko na ROG. Bye.